Na kwa miaka mingi sasa Kenya imekabiliwa na uhaba katika uzalishaji wa sukari, huku ikilazimika kuagiza sukari ili kutosheleza mahitaji ya humu nchini. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanaamini kuwa suluhu ipo endapo Kenya itaanza kilimo cha mimea mbadala kuzalisha sukari. Na kama Dennis Otieno anavyotuarifu katika makala haya ya wiki hii ya kilimo biashara, mojawapo wa mimea hiyo ni viazi sukari maarufu kama sugar beet, ulioanza kufanyia majaribio katika sehemu kadhaa humu nchini.
Good. If it doesn't rain,
James Kariuki ni mtafiti wa mimea mbadala katika sekta ya sukari. Ni kutokana na ari hii ndipo akaamua kuchunguza mmea huu ujulikanao kama kiazi sukari au sugar beet kwa lugha ya Kimombo. Hili ni baada ya kuchoshwa na masaibu yaliyokuwa yakiwakumba wakulima wa miwa humu nchini.
we were looking for a reliable source of cooking para alcohol when we decided to look outside the sugar fields and develop an efficient crop. We were looking at the European sugar beet, but decided we had to tropicalize it, and we have done that for the last 15 years.
James amepanda mmea huu katika kaunti za Nyandarua, Embu na Machakos, lakini ni katika mojawapo ya bustani katika maonyesho ya kilimo ya Jamhuri jijini Nairobi anapoendesha utafiti huu. Mmea huu wa kiazi sukari unafanana na ule wa karoti. Aidha, mmea huu hufanya vyema katika maeneo yenye joto. Mmea huu huchukua miezi 5 kukua ikilinganishwa na miaka 2 ya mmea wa kawaida wa mua. Na kwa sababu hiyo, James anadai mmea huu ni mwafaka kutumika katika uzalishaji wa sukari.
Sugarcane in Kenya, on average, the best is 7 tons of refined sugar per hectare per season. Sugar beet, we are able to do between 15 and 20 tons of refined sugar per hectare. So the farmer will get paid 4 times.
Na je, sukari iliyotengenezwa kutoka kiazi sukari ni tofauti ikilinganishwa na sukari ya miwa?
After processing, the sugar is the same because it's all sucrose. One is cleaner than the other by default. Sugar beet sugar is basically refined sugar by default. Sugar cane has molasses, a lot of molasses, so you have to refine it again to get to industrial sugar.
Mbali na kutengeneza sukari, mmea huu hutumika kutengeneza mvinyo katika baadhi ya mataifa ya bara Uropa. Kiazi sukari vilevile imetumika kutengeneza dawa kwa walio na dalili za saratani. Na baada ya kukamua sukari, mabaki ya mmea huu yanaweza kukuzwa na kutumika kama lishe kwa mifugo. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.